A'udhu billahi samii al-alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-bararati al-muttaqin. Amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, kama tulivyoahidi katika halqa hii ambayo kwamba itakuwa ni takmila ya halqa iliyopita, tutawazungumzia ni nani walioanzisha mchezo mchafu wa kutukana baadhi ya masahaba. Kwanza lazima tukubaliane kama tulivyosema katika halqa zilizopita kwamba hakuna mtu anayewatukana masahaba, sio Shia Mu'tadilin, sio Shia wala Rawafidh ambao kwamba ni mutashaddidin, sio Khawarij, sio Nawasib, vikundi vyote, hakuna kikundi kinachowatukana masahaba. Kuna baadhi ya ulamai ambao kwamba wanawakrashi baadhi ya masahaba na si wao, wao wametoa kutoka katika Qur'ani na kutoka katika hadithi kama tulivyoeleza katika halqa ambayo kwamba iliyopita. Kwa hivyo katika upotoshaji wa maneno ni watu kuanzisha haraka ya kwamba tunawatetea masahaba, kuna baadhi ya watu wanaotukana masahaba. Je, twauliza masahaba ni sahani kwamba ikivunjika imevunjika yote? Hapana, kama tulivyoeleza kwamba masahaba ni mujtama, wako fihi musalih wa talih, wako wema na wako ovu. Sasa hawa ni masahaba ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yueleza kwamba watafukuzwa katika haudh. Mtume yueleza fi ashabi 12 munafiqa. Mola subhanahu wa ta'ala yueleza kwamba kuna baadhi ya masahaba, bal dhanantum an lan yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abada wa zuyyina dhalika fi qulubikum wa dhanantum dhanna as-saw wa kuntum qauman bura. Masahaba waeleza kwamba mkao ni watu waovu baadhi yao kwa kudhania dhana mbaya kwa Mola subhanahu wa ta'ala na kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo si sawa kuwasingizia baadhi ya watu kuwa wanatukana na masahaba, sio ni maadui wa Mwenyezi Mungu na Mtume. Sasa nitatoa riwaya ambazo kwamba zinafunua kwamba nani alioanzisha mchezo wa kuwatukana masahaba. Sasa na pia tukaeleza katika halka iliyopita kwamba ile hadithi ambayo kwamba sasa imekuwa ni wimbo wa taifa, Allah Allah fi ashabi faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum wa man abghadhahum fabibughdi abghadhahum. Taban ile hadithi maarufu kwamba Allah Allah fi ashabi, Mtume alisema yala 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 masahaba zangu, la tattakhidhuhum gharadan ba'di, msiwafanye kuwa ni sehemu ya kulenga shabaha baada yangu. Faman ahabbahum, mwenye kuwapenda, fabihubbi ahabbahum, kwa sababu ya kunipenda ndio maana amewapenda. Waman abghadhahum, na mwenye kuwachukia, fabibughdhi abghadhahum, basi kukunichukia mimi amewachukia. Waman adhahum faqad adhani, mwenye kuwaudhi ameniudhi. Hii hadithi ni ya urongo kabisa, wala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajawahi kutamka maneno kama haya, bali ni maneno ambayo kwamba ni hadithi maudhu, kama Sayyid Hassan bin Ali Asagaf namna tulivyonakili maneno yake katika kitabu chake hiki Zuharu Raihani, akieleza kwamba hadithi hii si sahihi. Na sisi sote tunajua kwamba hadithi, ukisikia hadithi maudhu, maana yake amesingiziwa Mtume hajasema. Yule mwenye mandhuma ya Baiqunia katika masala wal hadithi wasema wal mukhtalaqul makdhubul masnu'u ala nabi fadhalika almawdhu. Wal mukhtalaq, hadithi iliyoundwaundwa iliyozuliwa, tuko vizuri sana. Walmukhtalaq almakdhub almasnu' ala nabi, iliyoundwa akasingiziwa Mtume, fadhalika almawdhu. Hiyo ndo hadithi ambayo kwamba ni maudhu. Kwa hivyo ukisikia hadithi maudhu, maana yake amesingiziwa Mtume. Sasa nashangaa mtu katika mawaqif, masala makubwa kama haya ambayo kwamba ya sheria, mtu yuwaja kutoa hadithi ambayo kwamba ni maudhu. Hii yaonyesha kwamba hawa watu wana kilo gani katika ilmu, kwamba ni watu ambao kwamba mara nyingi waenda kimotions, yani waenda kwa hamasa, kwa kuinusha watu hamasa na nini. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, unajua masala hahitaji sauti kali wala hahitaji ukala, masala yataka dalili tu. Metoa hadithi Allah Allah fi ashabi, hadithi maudhu, urongo, mwamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kweli ingalikuwa nyinyi mwampenda Mtume mngemsingizia? Simngetafuta hadithi sahihi? Lakini hadithi sahihi hizi zimejaa, kwa nini hamuzitaji? Kwa sababu zinawabana. Kwa hivyo sasa kulitolewa hukumu kwamba sijui mwenye kuwatukana masahaba, toba, hakuna mwenye kuwatukana masahaba isipokuwa yani Nawarekebisha, yani wakikusudia kwamba ati wale ambao kwamba wana crush baadhi ya masahaba wamelaaniwa, ni maadui wa Mungu na Mtume, ni makhabithi, sijui ni manajisi, yalla yalla. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ongoze. Sasa nitakutolea leo hadithi inaonyesha aloanzisha mchezo mchafu wa kuwatukana masahaba ni sahaba. Wasemaje na hiyo? Hii ni hadithi, hiki ni kitabu mbele yangu hapa, Sahihu Muslim. Sahih Muslim ndio ambao kwamba kitabu kiko mbele yangu. Katika babu min fadhail Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kieleza fadhila za Alimamu Ali alayhi salam. Katika hadithi nambari 2404 yuwasema An Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas an abihi qal amara Muawiya ibn Abi Sufyan Sa'dan faqal ma mana'aka an tasubba Aba Turab faqal amma ma dhakartu thalathan qalahunna lahu Rasulullah falan asubba la an takuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humri na'am sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu lahu ila akhir alhadith. Hadithi yatuonyesha kwamba aloanzisha mchezo wa kuwatukana masahaba wakubwa katika masahaba Bwana Mtume ni sahaba ambao kwamba anaitwa Muawiya bin Abi Sufyan. Sasa wale ambao kwamba mnasema masahaba wote ni waadilifu, huyu naye yumo? Wale ambao kwamba mnasema kwamba ukimkrashi sahaba mmoja wewe ni adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo adui wa Mwenyezi Mungu wa kwanza nani? Ni Muawiya bin Abi Sufyan. Siyasemi mimi jamani, riwaya hizi subiri nifasiri ili tuwe pamoja. An Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, imepokelewa kutoka Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas an abi, kutoka babake, qala, amesema amara Muawiya ibn Abi Sufyan Sa'dan, Muawiya ibn Abi Sufyan alimwamrisha Sa'd, faqala, akasema ma mana'aka an tasubba Aba Turab, kwa nini, kitu gani kilichokuzuilia kumtukana Aba Turab? Ni Ali ibn Abi Talib. Faqal, akasema amma ma dhakartu thalathan, ama nilipokumbuka mambo matatu, qalahunna lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao kwamba alimwambia Mtume falan asubba, sitomtukana, la an takuna li wahidatun minhunna, yani natamani lau liwe jambo moja tu katika yale matatu aliyosema Mtume kumwambia Ali, lau yanatamani moja tu liwe kwangu mimi, ahabu ilayya, hilo ni yani lapendeza zaidi kwangu mimi. Yani lau Mtume angeniambia moja tu katika yale matatu, hilo lapendeza zaidi min humri naam, kuliko kupata wale ngamia wekundu, manake kuliko kupata utajiri mkubwa. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, taban mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hivyo riwaya inaonyesha kwamba aloanzisha tabia chafu ya kuwatukana masahaba wakubwa nani? Ni Muawiya bin Abi Sufyan. Waweza kusema hapa alisema tu ma manaka an tasubba Aba Turab, ni kama istifsari tu. Ngoja sasa nikutolea hadithi katika lafdhi ambayo kwamba ipo hapa kwenye kitabu hiki cha Ibn Taymiyyah. Hiki hapa mbele yangu ni kitabu Minhaju Sunna cha Ibn Taymiyyah. Taban yani ni riwaya hii ambayo kwamba ipo huku katika Sahihi Muslim, lakini katika hii Minhaju Sunna ya Ibn Taymiyyah mujalladi ngapi hivi? Oh, mashallah mashallah. Katika kitabu Minhaju Sunna, hiki ni kitabu Minhaju Sunnati Nabawiya fi naqdhi kalami Shi'ati wal Qadariya cha Ibn Taymiyyah, hiki hapa kitabu Minhaju Sunna. Sasa katika mujalladi wake wa 5 ukurasa Wa 22 katika chapa hii ya Darul Hadith Al-Qahira. Sikiliza maneno haya kutoka katika Minhaju Sunna. Wa an Saad ibn Abi Waqqas qal, imepokelewa kutoka kwa Saad ibn Abi Waqqas amesema, amara Muawiya ibn Abi Sufyana, aliamrisha Muawiya ibn Abi Sufyana Saadan, alimwamrisha Saadi bisabbi, kutukana, faaba, akakataa. Allahu akbar. Nirudie tena, eh? Amara Muawiya ibn Abi Sufyana Saadan bisabbi faaba. Muawiya bin Abi Sufyan alimwamrisha Saad kumtukana Sayyidina Ali, faaba, akakataa. Faqal, akasema, ma manaka an tasubba Ali ibn Abi Talib, kitu gani kilichokuzuilia kumtukana Ali bin Abi Talib na mimi nimekuamrisha? Qala thalathun qala hunna Rasulullah falan asubba la an yakuna li wahidatu minhunna ahabbu ilayya min humrina. Taban hadithi ndo hii ni hini, ndo hii ni hini, lakini huku katika Minhaju Sunna imekuja kwa wadhihi zaidi kwamba kumbe si kwamba alimuuliza tu, alimwamrisha hasa. Amara Muawiya ibn Abi Sufyan Saadan bisabbi faaba, kwamba Muawiya bin Abi Sufyan alimwamrisha Saad amtukane Sayyidina Ali, Saad akafanya nini? Akakataa. Ehe, huyu naye Muawiya bin Abi Sufyan hukumu yake naye ni nini? Na ndio aloamrisha kufanya nini? Kuwatukana masahaba. Tena hakuamrisha peke, yani hakuwa anamtukana Sayyidina Ali peke yake, hapana, bali aliwaamrisha hata wafuasi wake